Uzungumzi nafsia. Uzungumzi nafsia ni pale ambapo mhusika anazungumza, yaani yuko pale peke yake, lakini unaweza kusikia yale ambayo yanatiririka kwenye akili yako. Mhusika yuko pale kwenye sehemu fulani au yuko kwenye mandhari fulani, na unaweza kusikiza jinsi ambavyo mawazo yake yanatiririka kwenye akili yake. Au wakati mwingi tunasema kuwa mhusika huyu anajizungumzia, yuko peke yake, lakini unasikia nini akizungumza. Unaitwa uzungumzi nafsia, yaani yeye mwenyewe anajizungumzia. Kwa hivyo ili kuwe na uzungumzi nafsia, lazima mhusika awe pale nini peke yake, peke yake, na unasikia yale mawazo yake yanatiririka, au unasikia akijizungumzia peke yake. Na uzungumzi nafsia unatokea kwenye kitabu au kwenye kazi ya fasihi ili kuonyesha matukio ambayo yanaendelea, kuonyesha maudhui, baadhi ya maudhui, kuangazia pia sifa za husika na kuonyesha iwapo kuna kutoelewana kwa mhusika yule na mhusika mwingine, yaani kuna ule mgongoro au ule mkinzano. Kwanza tufungue ukurasa 38. Neema anajizungumzia pale sebuleni akiwa katika shughuli za kuipanga sebule. Tunasema kuwa yeye anazungumza na nafsi yake, anajizungumzia yeye mwenyewe. Tusome sehemu hiyo, ukurasa 38. Neema wa kwanza hapo.
Kila mtu humtabikisha, humwacha hoi, hana mbele wala nyuma. Kimya. Yakitaka huzichezea dawa majificho, dawa zikiingilia huko, maradhi hutokezea pale hadi pesa zinakwenda, shughuli zinasimama, mifugo hufukarika, lakini zaidi huleta wasiwasi usioisha. Ningekuwa na uwezo ningefanya chochote madhali ugonjwa uondoke. Kimya. Dunia ina mitihani tosha, lakini panapo maradhi sugu, uzito wake haumimiliki. Inabaki kumwomba Mola afanye wepesi, huku akijipigapiga kutafuta jawabu. Anaendelea na shughuli yake ya kuipanga sebule. Baada ya muda mlango unafunguka taratibu. Neema anashtuka. Anaingia Buju ambaye amevalia nadhifu sana. Buu, mbona hivyo?
Vizuri. Kwa hivyo hapa katika uzungumzi nafsia huo wa Neema, kwanza tunaona yale madhara ya maradhi yanafilisisha mtu na kutia wasiwasi. Kufilisisha ni kwa sababu yeye mwenyewe inasababisha kutokuwa na pesa. Yeye ametumia pesa zake zote kumsaidia mamake kupata nafuu katika matibabu, na hivyo kumemfilisisha. Na pia nasema kuwa madhara mengine ya maradhi ni wasiwasi. Pia pale sebuleni anaangazia maudhui ya kuwajibika. Yeye amewajibika. Anasema lazima mtu ajipigepige ili apate jawabu, ili aweze kupata suluhisho la kila kitu. Na pia tunaona sifa za Neema pale, si amewajibika? Yeye mwenyewe amewajibika. Na pia kuna kuendeleza ploti, kwa sababu anazungumzia shida ambazo mamake anapitia kutokana na ule ugonjwa ambao amepata. Pili, tunaona uzungumzi nafsia wa Neema wakati ambapo Buju anaondoka. Ukurasa 41, tusome hapo wakati Neema anajizungumzia.
Anajisemea, Buju ni mmoja wenu, nyote ni wanangu. Hayo ni maneno ya mama. Wakati huo sikuona, sasa ninaona. Wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Kweli iliyoje! Japo hutokea wakati tukalalamika. Ninafikiri Buju ni zawadi nzuri kwetu. Anaikaribia hadhira na kuizungumzia.
Leo tungekuwa wapi bila Buju? Maji yangezidi unga, usingepikika, usingelika. Kimya. Hebu fikiri, umepata ajali mbaya, inakuacha mahututi. Anapita mtu katika gari lake, kwa imani anaguswa, anakufanyia mpango wa Flying Doctors. Ndege inafika kukupeleka hospitali. Mwenyewe huyo analipia kila kitu. Ninakwambia kila kitu. Mtu huyo atakosaje kuwa zawadi kwako? Neema anasimama, anaonekana kuduaa, taa zinazima, giza.
Kwa hivyo uzungumzi nafsia hapo unajitokeza wakati Neema anaanza kujizungumzia. Kumbuka Buju ameondoka, ameenda kukutana na yule bwana ambaye walikuwa wanasoma pamoja, si ndio? Wakati anabaki peke yake anatekeleza yale mazungumzo, na katika yale mazungumzo ni mambo gani tunaona? Kwanza tunaona yeye ni mnyenyekevu, kwa sababu yeye anakubali pale kuwa ameona hekima ya mama yake, yale maneno mamake amesema, kwa sababu tunaona anakumbuka yale mambo ambayo mamake alimwambia, si ndio? Anasema kuwa Buju alimuokoa. Pia tunaona sifa za Neema kama mwenye majuto, anajuta kwa kutomuelewa nani? Buju. Ukurasa 48, wakati ambapo Neema anapotaka Buju ampeleke Lemi out, kuna kiasi fulani hapo Neema anajizungumzia yeye mwenyewe. Kwa hivyo tusome kurasa hiyo yote, kwanza kurasa sehemu ya kwanza hapo juu.
Haya nimesikia. Kwa Lemi, mwanangu, nenda ukafue hanchifu yako, utahitaji kuitumia kesho. Anaondoka.
Nilikuwa nimesahau kuitafuta. Asante mama kwa kunikumbusha.
Kwa hadhira. Maskini, siku nyingi hatujampeleka mtoto out. Mambo yamekuwa mengi, hujui ushike lipi uache lipi. Kwa Buju. Baba Lemi, kesho una time mpeleke huyu out.
Si umeona sehemu hiyo, maskini siku nyingi. Si unaona ni kama anazungumza kwenye athira. Sehemu hiyo pekee ndio uzungumzi nafsia. Kwa hivyo anataka mtoto apelekwe sehemu za burudani. Pia tunaona yeye pia kuna sehemu nyingine hapo ananuia kujitetea kwa kujiona kuwa mkosa. Tuendelee kusoma hapo kurasa huu wa 48.
Si wikendi hii, labda ile nyingine. Hii tayari ina mambo mengi yaliyopangiwa.
Maskini mwanangu atakuja kuwalia ngoa wenzake na si vizuri hivyo.
Kwa mkazo, wewe huelewi, siwezi kuacha kwenda kuvuta riziki niende michezoni. Hiyo michezo si kama zamani. Siku hizi inanunuliwa na kuimudu, lazima uzungue riziki. Kama mwenye kujisemea. Tatizo lako ni kwamba unakani sana. Hata ukielezwa vipi lazima kwanza ubishe. Utakuja kunifanya nionekane mbwa kasoro mkia.
Sehemu hiyo ni kama Buju anajizungumzia. Si unaona hapo? Umeona sehemu ambayo Neema anajizungumzia pia. Pili, kuna ukurasa 70 tunaona Yona anajizungumzia akiwa pale sebuleni. Hii ni baada ya Sara kuletwa pale nyumbani na Neema, ametolewa hospitalini. Kwanza mazungumzo haya unaweza kuletewa swali pale kwa sababu yanaonyesha mambo kadhaa, yanajenga ploti. Kwa hivyo tusome sehemu hiyo ukurasa wa 70, Yona hapo wa kwanza.
Kwa huzuni, maskini mke wangu, kumbe ugonjwa haukumsaza mwaka baada ya mwaka, umemla bila huruma. Awali niliona kama mchezo, kumbe ilikuwa kweli. Kauli yake ninaona imesimama, ni mwele hakika, Laiti ningejua, jana ningeishi tofauti. Silesi zetu za maisha tungezila tulivyokuja kwa furaha. Kimya. Siku hazigandi wala jana haitarudi. Sasa jana imebaki kuwa kumbukizi baada ya kusombwa na wakati, mfano wa mafuriko msimu wa masika. Kimya. Kwa bahati nzuri bado tupo. Ninaweza kuiachia dunia tabasamu iwe silesi kwa vizazi vijavyo na kila mwenye nia njema. Siwezi kuendelea kuishi hivi. Sasa nimekata shauri. Lazima niache njia ya zamani na kuifuata mpya. Maisha mapya. Pombe, kama anayeisemea pombe. Umenichezesha kama mwanasesere kwa muda mrefu. Umeninyima fursa ya kuielewa familia yangu. Hapana, siku zangu za uzeeni lazima nizitumie kumwangalia mke wangu mgonjwa. Lazima nimshukuru kwa vitendo kwa jinsi alivyojitolea kuijenga familia yetu. Anapunga mkono. Kwaheri pombe, buriani, kimya. Anavuta fikra. Baada ya muda anaingia Neema.
Vizuri sana. Kwa hivyo sehemu hiyo yote uzungumzi nafsia wa Yona kwanza unaonyesha toni ya masikitiko. Yaani toni ni zile hisia, anasikitika, anajuta. Anajuta kwa kutomshughulikia mkewe. Pia tunaelezwa pale kuwa anajenga ploti, Yona anajutia kutowajibikia maisha yake ya awali. Pia tunaona sifa yake kuwa amekosa kuwajibika. Alikuwa anaona ugonjwa wa mkewe kama nini? Mchezo. Na pia ni mwenye majuto kwa sababu anakubali kwamba alikosa na anaamua kubadilika. Hata unaweza kusema hapo ni mwenye kujirudi. Pia tunaona anajenga mandhari pale kwa sababu anaeleza hali ya huzuni ambayo iko kwa sababu ya ule ugonjwa wa mkewe. Tunaona maudhui pale ambayo yanaangaziwa na ni mabadiliko. Anataka kubadilika, si ndio? Amesema pombe ameiacha. Na pia kuna kufunzwa kwa maadili pale, anaonyesha tumaini. Anaweza kuiachia, anasema kuwa anaweza kuiachia dunia tabasamu. Kwa hivyo nilikuwa nataka tupige hatua